Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa Neoparo TV, niko ndani ya Dar es Salaam. Leo kulikuwa kuna event moja kubwa sana ambapo dada yetu ambaye unamuona hapa mbele amependeza sana, alikuwa na event yake ya uzinduzi wake wa albamu yake ya pili. Tutamuuliza yeye anaitwa nani, lakini pia vile vile kuna mambo mawili matatu ambayo tutashare naye. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Hebu tuambie wewe unaitwa nani, lakini pia vile vile event ya siku ya leo ilikuwa inahusu nini, na mpenzi mtazamaji apate kujua.
Kwa majina naitwa Neema Bagenda, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwa kweli, kiufupi, ninafurahia sana huduma ya uimbaji na nitahakikisha kadiri Mungu atakavyoniwezesha nizidi kumtumikia. Amen.
Amen. Mimi nikupongeze sana na nimeona watu wengi sana wamehudhuria kwenye event, lakini pia vile vile nyimbo zako zimepigwa, nyimbo zako zina upako. Hebu tuambie siri ni nini mpaka unafanikiwa namna hii na unatunga nyimbo ambazo zinakuwa zinagusa watu?
Kiufupi ni Mungu tu, kwa sababu kwa akili zangu siwezi, ila ninaamini kwamba kwa sababu neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Kwa hiyo ninachukulia kama andiko hilo kuwa msaada kwangu, nikizidi kujituma ili kila ambacho ninafanya watu waweze kuhamasika. Mfano kama leo watu walikuwa wakisikiliza nyimbo zangu kupitia TBC Taifa, watu wanatia moyo kutoka mikoa mbalimbali ambao nisiowajua, na wanasema wengine wamefunguliwa wakati wanasikiliza nyimbo, lakini namshukuru Mungu kupitia media zingine kama wapo radio, watu wanafunguliwa kupitia hizo nyimbo. Sijajua siri ni nini, ila ni kwa sababu nipo karibu na Mungu na nimeamua kumtumikia. Na pia katika huduma yangu hii, kitu ambacho nazidi kumshukuru Mungu, nina wito juu ya yatima, wajane na wasiojiweza. Kwa hiyo vile ambavyo ninaenda mbele za Mungu ndivyo ninapopata ujumbe ambao nikiuimba mbele za watu, wakiusikia wanabarikiwa. Amen.
Okay, amina sana, ubarikiwe sana. Na labda albamu yako hii umesema ni ya pili. Albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo ngapi na ya pili ina nyimbo ngapi?
Albamu ya kwanza ina nyimbo sita ambayo imebebwa kwa jina la Mimi ni Nani Naishi Mpaka Leo, ambayo huo wimbo nilishare na Mr. Anthony Neema ambaye yuko mahali hapa, atajitambulisha katika wimbo wa Mimi ni Nani, albamu ya kwanza ambayo ipo katika mfumo wa video ambayo iko YouTube tayari, inapatikana kwa jina la Neema Bagenda. Na mnamo 2020 niliweza kuweka wakfu albamu hiyo ambayo ilikuwa katika mfumo wa video, lakini hii albamu yangu ya pili ina nyimbo sita ambayo ipo katika mfumo wa audio, lakini muda sio mwingi nipo naandaa video, kwa hiyo nitarudi tena. Mbarikiwe.
Okay, hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla kuna wasanii wengi sana ambao wanatamani na wenyewe waanze kwenda studio na kurekodi na kufanya nyimbo kama wanavyofanya wewe. Hebu waambie wafanye nini ili angalau basi na wenyewe wafanikiwe katika jambo hili.
Kikubwa ni kutokata tamaa. Kiufupi, wapo ambao wanasema Neema, unafanikiwaje mpaka unathubutu? Ninawatia moyo waimbaji wenzangu na wale ambao wanatamani kufanya hiyo kazi ya Mungu kupitia uimbaji kwamba wasikate tamaa, na mimi nimekuwa sehemu ya mtu ambaye sikati tamaa, napambana hata kama sioni mbele, lakini napambana, nafanikiwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, ndio hilo.
Okay, amen. Na I mean hapa naona kuna waimbaji wenzako hapa wamekuja kukusupport. Hebu moja baada ya mwingine. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Hebu utuambie umejisikiaje katika siku ya leo, lakini pia vile vile utuelezee kwa ufupi namna ambavyo unaendelea kuona huduma ambayo unaendelea kuifanya inavyozidi kusonga mbele kwa upande wako.
Aisee, kwa upande wangu kwa kweli naona huduma ni nzuri sana. Mungu ninamuona. Kiufupi Mungu ni mwaminifu sana, namuona sana kwenye huduma.
Amina. Okay, kaka hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Habari.
Safi, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Hebu utuambie vipi huduma unaioneje, kuna changamoto gani, kuna mafanikio yapi ambayo umeona tangu umeanza kufanya mziki wa Injili? Hebu tuambie.
Unajua unapofanya kazi ya Mungu haikosi changamoto. Kikubwa tu wewe ni kukaza moyo na kuanza kupambana na kusonga mbele.
Amen.
Changamoto zipo, hazikwepeki hizo.
Amen.
Yeah.
Okay, kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Umependeza mpaka sio mchezo. Mwenyewe nasema huyu jamaa ametokea wapi?
Asante.
Wewe ni wa Tanzania hapa hapa au umetokea nchi za nje?
Hapana, mimi ni wa Tanzania hapa hapa,
Okay, mpenzi mtazamaji wa Neopalo TV anatamani kujua wewe ni nani, lakini pia vile vile unashughulika na nini hasa katika hii tasnia ya Injili.
Okay. Mimi jina langu kamili naitwa Anthony Stafford Hema. Mimi ni moja ni producer lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen.
Ya, nashukuru Mungu kwa neema hiyo. Tunamwona Mungu akitusaidia kila wakati. Tunafanya kazi zetu vizuri na Mungu anaonekana.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Neopalo TV, kama unavyoona hapa nipo na waimbaji ambao walikuwa wamekuja kumsapoti dada Neema Bagenda ambaye alikuwa anafanya uzinduzi wake wa album ya pili, na for sure tumemwona Mungu akifanya, lakini pia vile vile kitu kikubwa zaidi ambacho amekifanya mtumishi wa Mungu ni vile ambavyo amewaleta yatima na wajane pamoja na kuona kwamba wanaweza wakaendelea kumsifu Mungu, lakini pia vile vile kuona wema na fadhili za Mungu. Mbele yako tena kuna mtumishi wa Mungu mwingine ambaye pia atajitambulisha kama unavyoona anang'ara, anang'ara kama malaika. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Haleluya, haleluya.
Habari ya uzima.
Salama kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa Neopalo TV anatamani kujua wewe unaitwa nani, lakini pia vile vile unahusika na nini hasa katika hii tasnia ya Injili.
Majina yangu naitwa Bethaeli Nsumi Rambo. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni producer na director na mwalimu wa neno la Mungu.
Oh, Mungu akubariki sana. Waimbaji wengi sana wamekuwa wanapenda sana kuja kufanya recordings, I mean kwenye studio mbalimbali, lakini wamekutana na changamoto moja kwamba kuna baadhi ya maproducer wengine ambao wanakuwa sio waaminifu. Hebu tuambie wewe unavyoendelea kufanya kazi zako, na wewe ushawahi kuwafanyia watu hicho kitu au wewe kila siku umekuwa ukifanya hiyo kazi kwa uaminifu?
Uaminifu kwenye eneo lipo, kwa sababu kukosa uaminifu kuna mambo mengi, kuna kwenye vitu vingi. Kwa hiyo labda ukiniambia nizungumzie uaminifu kwenye jambo gani?
Labda hasa kwa mfano tuseme mtu amekuja kurekodi nyimbo, unasema labda wiki ijayo uje, anakuja hiyo wiki ijayo anakuta labda yani ndio sasa, yani hata kuipanga kazi yake bado haujaanza, hiyo inakuwaje?
Sasa hilo sio tatizo tu la maproducer, hilo ni tatizo tu la uvivu na uzembe wa mtu, kwa sababu unaweza usiwe producer ukawa tu ni fundi hata wa kushona nguo. Mtu akaja anataka kazi unamhakikishia na kesho naikuta, lakini itakaa wiki nzima. Kwa hiyo swala ni kujua unachokifanya ni nini na kujua na kuweka uaminifu kwenye, yaani ukishakosa uaminifu na uvivu pia kwenye kazi. Kwa hiyo ukishakuwa mvivu kwenye kazi na ukakosa kujua unachokifanya ni nini, hayo mambo lazima yatokee.
Okay, hapa nchini Tanzania kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kuingia kwenye kuanza kumwimbia Mungu nyimbo za Injili. Sasa wewe kama producer unaweza ukawaambia nini hao vijana ambao wana nyimbo tayari za kwao ambazo wameshazifanya, lakini unashangaa mtu mwingine anakuwa ana sita sita kwenda kuanza kufanya recordings. Unaweza kuwaambiaje watu kama hao?
Ambacho naweza nikamwambia asitamani kuingia, ila aingie tu moja kwa moja.
Amen.
Anayetamani kuingia asitamani kuingia, aingie.
Amen.
Lakini uimbaji pia sio kuimba tu, uimbaji ni wito, kama ulivyo wito wa uchungaji, wito wa uinjilisti, wito wa nini. Kwa hiyo anapoingia asiingie kwa sababu anapenda kuimba, lakini lazima awe na mzigo na wito, kwa sababu kuna vitu ambavyo atakabiliana navyo huko. Kama hana wito kama mchungaji alivyosema, atarudi kuwa mpiga dili au mfanyabiashara, atashindwa ku maintain kile kitu halisi ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo anajikuta anafanya sanaa lakini sio kumtumikia Mungu kwenye uimbaji.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji wa Neopalo TV, hapa mbele yako tena unaona kuna mtumishi wa Mungu mwingine ambaye amekuja hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Habari ya uzima.
Nzuri kabisa.
Hebu mpenzi mtazamaji wa Neopalo TV anatamani kujua wewe unaitwa nani, lakini pia vile vile unaweza ukaelezea kidogo namna ambavyo huduma yako ya uimbaji imekuwa ukiendeleza.
Ya, kwa jina langu naitwa Pasco Sumaku. Ya, mimi ni mwimbaji ambaye kuimba nimeanza rasmi kuimba mwaka jana, ya, na bado ninaendelea, nina mpango wa kuendelea zaidi kurekodi nyimbo, kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji.
Amen. Labda katika huduma yako kuna changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Ya, katika changamoto zilizopo ni kwamba natamani kwamba nirekodi nyimbo zaidi, nyimbo zipo, lakini ni ile nani, yani zile fedha ambazo nahitajika kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa hiyo fedha ambayo inahitajika. Kwa hiyo inalazimu nikirekodi wimbo mmoja itabidi nikae muda kwanza kidogo ili nikusanye ili niweze kurekodi tena.
Amen. Sorry sana kwa hilo, lakini tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwema, ataendelea kukusaidia na kila kitu kitakaa sawa.
Hilo ninaliamini na Mungu ni mwaminifu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Neopalo TV, tunamalizia namna hiyo, na hapa mbele bado tuna dada yetu Neema ambaye ametuleta hapa siku ya leo. Hebu Neema, mpenzi mtazamaji wa Neopalo TV anatamani asikie kidogo sauti yako. Hebu imba kidogo angalau watu wajue kwamba kweli unaimba. Karibu.
Yesu unaweza, Baba unaweza, Yesu unaweza, milele unaweza, Yesu unaweza, Baba unaweza, Yesu unaweza, milele unaweza.
Oh, wow. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amina sana, karibu sana pia. Asante.
Bwana wewe waweza, Bwana